Kioo, kioo changu mie, muda wote nataka nikuangalie wewe. Siwezi achania na maumivu bado yapo, nilivumilia nikahisi ndoto kuwa joto. Kumbuka zamani ukiwa nami mtani, mkono begani ukikosa sabu.
Wanavyosemaga siku zote mziki wa Bongo Flava ni kama daladala, anapanda abiria, anashuka abiria. Hivyo hivyo kwenye industry ya Bongo Flava, wasanii wengi sasa hivi wameingia kwenye mziki kwa ajili ya, unajua sana sasa hivi ni kazi, ni ajira, vijana wanajipatia kipato, lakini pia wanaonyesha vile vipawa ambao Mwenyezi Mungu amewajalia. Kwa bahati nzuri leo Bongo 5 tumepata bahati ya kutembelewa na kijana ambaye ndo ameanza mziki wa Bongo Flava. Anaitwa The Sun, lakini pia na ngoma yake inafanya vizuri kupitia mitandao ya YouTube na platform zote za kuuzia mziki. Nipo naye kwa ajili ya kupata mawili matatu kuhusiana na kazi ya mziki, lakini pia kuhusiana na vitu vingine ambavyo pia viko nje ya mziki, kwa sababu hatutasita kumuuliza. The Sun, what's up bro?
Yeah. Kama kaa niko poa kabisa.
Uko poa? Bwana, karibu Bongo 5.
Asante sana.
Ili mara ngapi wewe kuonana na mic ya Bongo 5?
Hii ni first one.
Yeah.
Yeah, mara ya kwanza kabisa.
Karibu sana mzee.
Asante sana.
Bwana, kwa mara ya kwanza watu wa Bongo 5 wanakuona kama ulivyosema mwenyewe ndo mara ya kwanza, lakini pia watu wadau wa muziki wa Bongo Flava pia wengine wanakuona hawajakuona. Wanatamani kufahamu majina yako halisi, wewe unaitwa The Sun, lakini pia wanataka kufahamu asili yako. Unajua kuna watu wanapenda huyu mtu wa sehemu fulani, unajua ile pia inamjazia mtu CV sana. Wasifu wako unatoka wapi? Majina yako halisi ni nani? Na ulianza mziki lini? Ilikuwaje ukaanza kwenye mziki? Ila sasa tuanze na hivi vya mwanzo kwanza, alafu mengine yanafuata. Wewe ni nani na labda asili yako ni wapi?
Bana, mimi naitwa Evans Cosmas.
Okay.
Mimi ni Mchaga, natokea Kilimanjaro.
Oh.
Natokea sehemu fulani inaitwa Rombo.
Rombo, okay.
Yeah.
Wachaga ni mara chache sana wafanye mziki. Oh, ni biashara tu.
Ni biashara mzee.
Au ndo biashara imeingia kwenye mziki?
Sema tu hivyo, wapo wengi ambao wanafanya.
Yeah, sasa hivi?
Yeah.
Yeah, yes.
Naona wengi sana kina Nay, kina Dayo, wapo wengi, kina Nandy, wote Wachaga wale.
Yeah. Yeah, yes.
Yeah.
Watu wa Moshi kule.
Yeah.
Okay, kwa hiyo ukishasema Mchaga kila mtu atajua unatoka sehemu gani, au sio? Labda safari yako ya mziki ilikuwaje? Ilianziaje? Ulianzia wapi na ilikuwaje mpaka sasa uko hapa?
Mziki nimeanza muda mrefu sana. Mziki nilianza kujua nikiwa nasoma shule ya msingi.
Oh.
Yeah, nilikuwa na babu yangu ambaye alikuwa anafanya bendi zile kwenye hoteli za kitalii zamani.
Zile live.
Yeah, live band zile.
Yes, yeah.
Sasa kipindi nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kusikiza gita lile, alikuwa anapiga sana. Basi akawa ananielekeza imba hivi, imba hivi, imba hivi. Mwisho wa siku nikawa nimeingia kwenye mziki, nimeupenda kabisa.
Okay.
Ya, nikawa nilisoma shule ya msingi, nikawa nilimaliza, nikaenda sekondari, nikamaliza. Nilivyokuja da, nikakutana na producer fulani hivi anaitwa Isam.
Awesome.
Isam. Ya, nikawa niliingia studio, ndo nikaanza, nikawa nilirekodi ngoma sasa pale. Ya,
Na mwaka gani?
ilikuwa kama 2016 17.
Oh, basi karibia miaka 6.
Ya.
Wewe umeanza muziki kitambo.
Ya, nilianza muda mrefu, sema nilikuwa naandika, kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa najifunza.
Okay.
Ya, hadi imefikia time nimeona sasa huu ndo muda sahihi wa kupeleka kazi zangu sokoni.
Oh.
Ya.
Wewe pia ni mtaalamu wa kupiga vyombo, mfano gitaa labda na vingine.
Ya, nilikuwa najifunza kuproduce na produce sasa. Ya.
Oh, kwa hiyo ni package iliyokamilika.
Ya, package, full package.
Okay.
Yeah.
Yeah, so wa mashabiki wa muziki, of course unazungumzia na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava right now. Wanatamani kufahamu vitu extra. Unajua watu wanaamini kama muziki sio unafanana sana. Labda nyie maingizo mapya mnavyokuja, kama mwataja kina Dayo, kina nani, kina platform, kina nani, wasanii new generation, angalau kuna kitu wamekuja kukichange kidogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Aina yao muziki wa tofauti sana. Labda kwako ukiwa kama The Sun, ni nini ambacho unakileta kwenye industry ya Bongo Flava kipya?
Yeah. Bana, mimi nimekuja kwa design tofauti sana, naweza nikasema hivyo. Hata ukisikiliza nyimbo yangu ya Kioo, ni nyimbo ambayo imerekodiwa ina muda kidogo, ina kama miaka 4 5 hivi tangia rekodiwa ile nyimbo. Yeah. Lakini ukisikiliza ile nyimbo leo, sound yake utajua ni kali sana. Ni sound, ni nyimbo ambayo unaweza kusikiliza mara moja, mara mbili, ukairudia mara nyingi sana, mara nyingi.
Ukairudia rudia. Okay, yes.
Yaani ngoma kali. Sijafanya ule mziki ambao kama kutendi huo sasa hivi. Umeelewa hicho kitu? Nitakuja kufanya lakini sio sasa hivi, nitatoa kazi ambazo nishazifanya.
Unasubiri kwanza uwe maarufu.
Yeah, sasa sio niwe maarufu. Naamini kazi ambazo nimezifanya ni nzuri.
Yeah.
Umeelewa hicho kitu? Yeah, sifanyagi kazi mbovu.
Okay.
Naamini katika kile ambacho nilikuwa nakifanya na naamini kizuri na kimepokelewa vizuri na watu wengi.
Okay.
Yeah.
Wasanii wachanga kwenye hii industry ya Bongo Flava wana struggle sana kuweza kuonyesha kazi zao.
Yeah.
Wanapambana sana mpaka wakutane na watu ambao wana connection sana. Mimi nataka kufahamu kwa uelewa wako au kwa upeo wako wewe, nini ambacho kinakuboa sana kwa wasanii hawa wachanga kupata sehemu ya kupenetrate? Nini ambacho kinakukera? Yani ukiona nasema mimi ningekuwa niko sehemu fulani, ninajua kushikilia mpini wa kisu vizuri, ningekuwa najikatia maminofu yangu.
Yeah, mimi nilikuwa naona ifike time tu wapewe nafasi ya kuonyesha vitu ambavyo wanavyo. Kuna wasanii ambao wana ground ambao wana vitu vingi sana, wana vipaji vikubwa.
Okay.
Wengine mwisho wa siku nakuta vipaji vyao vinakuja kufa kabisa vionekane.
Sure.
Yeah, kwa nilikuwa napenda tu wale wadau ambao wako juu, wao wana support sana, wanawashika tu mkono mtu aonyeshe talent yake. Yaani mimi mwenyewe sijatoka, lakini nikikutana na mtu ambaye ana talent, siwezi nikamwacha akaenda, lazima nitamshika, nitamsaidia tu kwa uwezo wangu ambao naweza.
Okay.
Yeah.
Wewe unahisi wadau watafahamuje wa vijana?
Ni kuwapa nafasi tu bro. Kwa mfano mimi nimekuja sasa hivi nimekufuata, nimekwambia bana mimi nafanya hichi na hichi na hichi na hichi.
Watawafahamu.
Unaweza ukaniambia naomba kazi zako nisikilize.
Okay.
Ukisikiliza lazima utaona kama kuna kitu au hamna kitu. Kama kuna kitu usimwache mtu bro, msaidie. Uwezo ukajua kesho yake inakuwaje. Yeah, unaweza ukamshika mtu leo mwanangu, kesho huyo worldwide.
Hiyo yes, for sure.
Yeah, ni kweli kabisa.
Sawa, industry ya Bongo Flava nayo imechange sana. Wasanii ni wengi, maingizo ni mengi ya wasanii wapya wanafanya vizuri pia. Ukiwa kama The Sun, unawahakikishia vipi mashabiki wako ambao tayari umeshajitengenezea, wale wapya mashabiki zako ambao labda wamesha kushika mkono wanaenda na wewe, kwamba hii competition ambayo ipo kwenye industry ya Bongo Flava mimi niko tayari kupambana nayo, yani siwezi kuangusha.
Yeah.
Hebu wahakikishie watu wa Rombo, Moshi, lakini pia watu wa Tanzania nzima ambao wanapenda mziki mzuri.
Nipende kuhakikishia kwamba mimi na kitu cha tofauti sana, tofauti na wengine. Mimi naamini kila mtu anakuwa na kitu chake. Wasanii ni wengi, lakini kwa siku unaweza kusikiliza nyimbo ngapi? Si nyingi sana unaweza kusikiliza, na ziko tofauti na kila mtu yuko tofauti.
Yeah, sana.
Na mimi pia nimekuja kitofauti.
Yeah, okay.
Ya, nimekuja na sound yangu nzuri, muziki mzuri. Kwa mashabiki wangu wanipokee tu.
Okay.
Nitakuwa nawapa kazi nzuri nyingi tu basi ya.
Okay. Okay. Sawa, labda The Sun, before kuendelea, wembu waonyeshe watu kitu cha tofauti ambacho nacho. Aidha ngoma ambayo umeitoa ya Kioo au kuna ngoma nyingine mpya unatamani watu waisikie.
Okay. Kioo, kioo changu mi. Kioo, kioo changu mi. Muda wote nataka nikuangalie wewe. Kioo changu, muda wote nataka nikuangalie wewe. Kioo changu mi, kitandani, yani nazimi mkwezi. Farahani, hati hati sijiwezi. Yaspesi mawe, sio changarawe. Daima milele, nitakuwa na wewe. Kwako fall in love, tena sisikii siambiwi. Kwako fall in love, tena sisikii siambiwi. Ya, kioo hatari.
Kioo. Wow. Hongera mzee wangu.
Asante sana.
Sawa, ni tatizo la vijana wengi. Sorry. Wana challenge ya uandishi. Vijana wengi naona wasanii wengi wanaandikiwa, fulani kaniandikia ngoma, unaona hata album ambazo zimetoka wasanii wakubwa kabisa wamejiweka wazi, mimi sijaandika, vijana wengi wameniandikia.
Yeah. Yeah.
Ni challenge ambayo ipo kwa wasanii wengi wa Bongo Flava, swala la uandishi. Tuambie wewe, unaandika mwenyewe?
Mimi naandikaga mwenyewe. Naandika mwenyewe, lakini kama akitokea mtu akawa anaandika, ujue lazima upokee ushauri kutoka kwa watu.
Yeah.
Unaweza ukaandika tu siku zote, lakini hata kuandikiwa, tumeona wasanii wakubwa duniani tu wana kina Burna Boy, kina nani wanaandikiwa.
Yeah.
Ya, naandika, lakini hata nikipata mtu ambaye anaandika tu ndakubali.
Yeah.
Ya, na change ladha.
Unaishi naye? Okay.
Ya.
Sawa, wewe ni nani ambao wamekuinspire kuingia kwenye muziki?
Kibongo bongo.
Yes, tuanzie nje alafu tuje kwa.
Tukianzia nje wapo wengi.
Mtaje tu hata wawili.
Wapo kina Trey Songz, kina Chris Brown, Jason Derulo.
No. Yeah, kwa Trey Songz nitakubali.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa Bongo?
Kibongo bongo wapo wengi tu, mabro wengi ambao wanafanya vizuri.
Yeah.
Mimi naamini bongo wengi sana wanafanya vizuri.
Yeah.
Yeah, wengi sana wameniinspire.
Lakini lazima wapo wale favorites.
Wapo wengi tu.
No, yani unajua kuwa role model wa mtu fulani hiyo haionyeshi kwamba mtu fulani umpendi. Kuwa role model ni just kwamba mimi mwanangu fulani ameni-inspire kufanya muziki na vitu kama hivi, lakini sasa maisha mengine yanaendelea, wala usiogope.
Yeah, yupo Steve R&B.
Steve R&B. Umeona sasa bro.
Steve ameniinspire sana.
Umeona bro.
Yeah.
Hata Steve akienda kuona hiki anasema dogo katoa shout out sana, unaelewa? Hiyo sasa ndio inasaidia wasanii kama nyie kushikwa mkono na mabro.
Yeah, ni kweli.
Lakini ukihofia hofia hivi, unaona wadogo, unaona mabrother wanasema madogo, unaona tushindwa kutoa shout out jamani.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Safi sana mzee wangu. So nani ambao unapanga kufanya naye kazi baada ya Kioo au project gani zinafuata baada ya Kioo? Tumeona wenzio wanakuja na EP, wanakuja na album na vitu kama hivyo.
Yeah, baada ya Kioo nafikiri nitakuja na EP.
Okay.
Ndani ya EP kutakuwa kuna mchanganyiko wa wasanii wakubwa na wadogo nimewashirikisha.
Okay.
So wategemee vitu vizuri tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wasanii wengi wachanga before kuanza kuimba waga wanaanzaga na kurap. Wewe kwako ilikuwaje?
Mimi mwenyewe nilikuwa na rap mzee. Mimi mwenyewe nilikuwa na rap.
Kwa nimelenga pale pale.
Yeah.
Ulishawahi kuimba ngoma yote ya kurap?
Anishie kufanyaga basi, nilikuwa nawafanyia watu.
Tupe kionjo. Uenda baba hapa wadau wakakwambia sasa wewe hebu achana na kuimba. Hebu rap.
Siwezi achania na maumivu bado yapo, nilivumilia nikahisi ndoto kuwa joto. Kumbuka zamani ukiwa nami mtani, mkono begani ukikosa samahani, siku hizi uonekani wala upatikani, umechange line hutaki chati nami, check Facebook haupo online, Twitter WhatsApp nako patikani, nimetuma text hutaki kureply, vile nimekumisi I feel like I can die.
Oya, wadau wanatoka watoe maoni hapa. Je, huyu mwamba huyu aimbe au aingie kwenye kurap mzee wangu? Naona kama kwenye kurap limekaa.
Afu vyote nafanya. Hata ukisikiza kwenye Kioo verse ya pili kama niliingiza rap fulani hivi, naweza kuimba, naweza kurap, kila kitu nafanya.
Basi usiache. Okay. Mimi kuna msanii mmoja aliniambia ukiona msanii ana uwezo wa kurap, unajua rap inamsaidia msanii kuwa na maneno mengi. Kwa hiyo unakuwa na uwanja mpana wa kuwa mwandishi mzuri.
Mengi sana. Ya, ni kweli kabisa. Ya, naandika sana.
Okay. Na labda kuna mtu alikuwa anakuvutia kwenye rap before ya kuingia kwenye wimbo?
Ya. Wapo. Wapo.
Nitajie bro moja.
RIP Albert Mangwair.
Mangwair.
Ya, nilikuwa namsikiliza sana nikiwa mdogo sana, nikiwa mdogo nilikuwa namsikilizaga jamaa.
Mangwair role model wa vijana wengi. Yeah.
Na kweli hatari.
Yeah, okay.
Ya.
Sawa. Ni nini ambacho nawaambia sasa mashabiki wa The Sun? Kwanza kwa nini The Sun? Kwa nini wewe The Sun? Ilikuwaje mzee? Au kuna kitu kimejificha hapo kwenye hili jina hili?
The Sun ni jina ambalo nilipewa na producer wangu anaitwa Isam. Yeye alikuwa anajiita Isam sana. Akaniambia sasa wewe itabidi nikufanye wewe mkubwa. Itabidi uitwe The Sun.
The Sun.
Hey, akani bless yani, akaniambia nataka uwe mkubwa hata kuliko mimi, itabidi uwe The Sun.
Yaani jitu. Au alikuwa anamaanisha The Sun? Au alikuwa anamaanisha The Sun ile ya mtoto?
Hapana, yajua.
Najua mwanga kamwilike.
Ya, mwanga mkubwa. Ya, wote yani. Ya, shout out sana kwa Isam ya.
Nakubali sana mwanangu. Nini ambacho nawaambia sasa mashabiki wako lakini pia mashabiki wa muziki wa Bongo Flava?
Mashabiki wangu nilikuwa naomba wanipokee kwa mikono miwili. Kazi zangu ni nzuri na nitaendelea kufanya vizuri, nitaendelea kutoa kazi back to back. Yeah.
Okay, sawa. Waambie watu wanakupata vipi ili kwenda kwa stream, kuitazama, kuisikiliza Kioo ya The Sun. Na wewe pia handle zako zikoje za mitandao ya kijamii?
Okay, mi Instagram natumia The Sun African, TikTok pia natumia The Sun African, all digital platform natumia The Sun African. Ukinitafuta tutanipata.
Okay.
Yeah.
Hujawaambia nyimbo wanaipata wapi?
Nyimbo ipo all digital platform.
Okay.
Kote zipo, yeah.
Oh.
Yeah.
Sawa. Mimi naamini The Sun amejiintroduce kwenu na ngoma yake ya Kioo hahitaji maneno mengi sana. Kinachohitajika ni support yenu kwenye mziki mzuri wa vijana wetu ambao wameingia kwenye game sasa hivi ili kuweza kusupport hizi talent ambazo ziko mtaani, kwa sababu mziki sasa hivi ni ajira na vitu kama hivyo. Malizana na mashabiki bro.
Bana, mashabiki zangu mimi nawapenda sana. Nilikuwa naomba muendelee kunisupport, yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna maneno mengi.
Yeah, sina maneno mengi.
Matajiri wanaga maneno mengi.
Yeah. Pia ni tushara kwa mabraza ambao wananisupport, Julius Sakachani na wote ambao wananisupport, Tom, yeah.
Yeah. Shout out sana. Asante sana my brother. All the best.
Yeah. Thank you bro.
Done, bro.